Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweza kumshambulia vikali naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kusalimiana na Rigathi Gachagua. Akizungumza hapo jana kwenye kikao na waandishi wa habari, kinara huyo wa Azimio la Umoja ambaye vilevile alikuwa waziri mkuu hapa nchini Kenya aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye hana mpango wote wa kufanya handshake na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba anafanya mazungumzo na serikali ya Rais William Ruto, lakini vile vile Raila Amolo Odinga amesema kwamba endapo serikali ya Rais William Ruto itaweza kushindwa kuweza kutimiza zile ahadi ambazo waliweza kutoa wakati ambapo walifanya kampeni, basi Raila Amolo Odinga na wafuasi wa Azimio la Umoja wataendelea na maandamano kama kawaida. Kulingana na Raila Amolo Odinga, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hajaona muungano wa Azimio wa Kenya Kwanza ukiweza kuonyesha ama kudhihirisha kwamba wako tayari kufanya mazungumzo na Rais William na rais na muungano wa Azimio la Umoja ama na kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kufanya handshake na naibu rais Rigathi Gachagua, na akisema kwamba ni muungano wa Kenya Kwanza ambao unaeneza uvumi na taarifa za uongo kwamba Raila Amolo Odinga anapanga kufanya handshake na Raila na kinara wa Azimio ama kinara wa taifa hili Rais William Samoei Ruto, na akisema kwamba yeye hana mpango wote wa kufanya handshake na naibu rais Rigathi Gachagua.